Watu wa Mungu, jamani, tunamshukuru Mungu sana. Tuko hapa nyumbani kwetu, mama yetu ametukaribisha kwa sababu mwaka mpya huu tungevuka na ngeo wengine, najua tungevuka na plasta wengine.
Sana, sio kidogo. Ndio. Kweli. Hasa mimi, hasa mimi.
Sasa mimi hapa mtu wa Mungu.
Mimi hasa mimi
Hasa mimi kwa wake za watu.
baba, tungeponea wapi? Basi tuko hapa leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 2023.
Ndio.
Mama yetu hapa ametualika hapa nyumbani kwake, amesema jamani, wanangu, mkienda huko vijiweni huko
Ndio.
Ndio maana tupo tunasherehekea hapa.
mitaani mtaenda kugombana, mje msherekee hapa nyumbani kwenu hapa.
Naam, naam, naam. Kweli kabisa.
Ndio.
Tungepigwa chupa na kile kidogo, tungegombana sana.
Tungepigana na chupa. Pombe.
Kwa hiyo hapa kama familia tupo kupata chakula hapa, tunamshukuru mama
Hapo wali mtamu.
Kura.
Mtamu.
ametukaribisha, ametupana chakula pia.
Huwa una upako.
Umeona tunaposubiria mwaka mpya
Yaani mtamu hasa.
Sisi ni familia.
tunaendelea kupata chochote hapa.
Naam.
Basi mimi nadhani tunavyosema kwamba tungevuka mwaka huu, lakini tungevuka na plasta kwenye nyuso.
Ndio.
Nadhani aseme tu mtumishi wa Mungu Baba Karo. Huyu mtumishi wa Mungu bwana, familia yake saizi inafurahia.
Amina
Kaongezeni
Watoto
sana.
wali.
wamefurahi, walikuwa watafikiri weusi saizi watoto.
Kaongeza sikukuu leo.
Mtumishi ungeongea mwenyewe baba.
Kaongeze kule.
Ongeza chakula.
Anapoenda kumeza mtumishi, ngoja mimi nikazie.
Kingine hiki hapa.
Endelea kumeza huku unawapa
Binafsi
Hiki hapa.
chochote.
mimi leo siku kama za leo kwa sababu ni sikukuu.
Ndio.
Ndio.
Wanafunzi walikuwa ruksa kuwa huru. Kwa hiyo leo tukikutana, afu baada ya kukutana ingetokea mengine zikati tungezolewa au kuchukuliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu mama amekubali kujihatarisha kwa namna moja ama nyingine kuenda kufurahi hapa ili tu tuepukane na majanga ambayo tungeweza kukutana nayo tungekuwa mbali na hapa.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Mimi niseme tu kwamba nimshukuru Mungu sana sana kwa sababu miaka iliyopita mida kama hii, siku kama ya leo ndio ilikuwa siku ya kwamba
Ndio. Amina, amina.
Ruka majogoo.
unahakikisha kabisa kwamba ikiwa mke wa mtu mume wake amesafiri au labda pengine mume wake ameenda kufurahia, basi na mimi nilikuwa ni mtu ambaye basi nafurahia na mke wake.
Familia.
Kwa hiyo unakuta kabisa na sio kana kwa hiyo yani tunafanya mabadilishano.
Mnabadilishana.
Yeye ameenda kumbe starehe peke yake na mimi naenda nyumbani kwake kwa ajili ya mke wake.
Na ndio. Sasa siku kama ya leo angekukuta ndani, sijui nini kingefanyika.
Kwa hiyo unakuta tu Kwa hiyo unakuta kabisa tulikuwa hatuna uhalali wa kufika siku kama ya leo.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Lakini unaona kabisa siku ya leo hii tumefika mahali tumefika kwanza ndio.
Sisi mtu sheria.
Hata mimi mtu wa Mungu namshukuru Mungu sana.
Mtu wa Mungu. Ndio.
Maana muda kama huu nilikuwa nasubiri kufika mwaka mpya tarehe 6. Muda saa 6 tarehe 1.
Tarehe moja. Tarehe moja.
Ningekuwa sasa hizi nilikuwa kijiweni, nakula bangi, nakunywa pombe, lakini sasa
Unausubiri huo muda.
Ndio.
hivi namshukuru Mungu. Nipo nimetulia na familia yangu hapa, mama yangu amenikaribisha.
Ndio.
Amen.
Kama mnavyoona hapa watu wa Mungu, tunakula wali, mnavyoona wali huu mchele wa kutoka Kyela.
Hata hivi Mungu amekubadilisha sana.
Mama yetu ametupenda sana, ametuletea ubwabwa tunakaa hivi.
Kiela huo. Kiela huo, kitu maharage, wali maharage.
Kama familia. Kitu kama familia mnavyoona watu wa Mungu.
Hata hivi mtu wa Mungu amebadilika sana. Hata rafiki yake anavyoongea nasikia ningekuwa nakula bangi.
Yaani vibangi tu.
Unajua huyu mtu sasa hapa na zaidi ya mwaka yupo hapa kanisani. Rudisha mwaka, kurudisha nyuma. Sasa sijajua alikuwa na rafiki gani. Kwa hiyo Makaveli amerudi nyuma sasa.
Magereza.
Kama ametembea ameinama na hisi watu wanaanza kumkimbia
Magereza sento zanijua watu wa Mungu. Yaani wanajua sana sento, ukienda kuuliza hapa wanajua sana. Lakini namshukuru Mungu kama hivi tunavyotuona ndugu zetu.
Ndio.
Tunakaa kama familia hapa sisi, hatuna makuu, tunasubiri mwaka tuvuke salama.
Kweli baba, yani wewe umche tu Bwana, umche Bwana.
Hatuna makuu.
Kwa sababu mwenzetu baada ya baba kufungwa amerudi nyuma.
Hatuna makuu sisi. Amerudi nyuma.
Na baada ya kurudi nyuma amekuja anasema hivi, nimekuja kuwasalimia lakini nawaambia hivi, mtaani kunalia yani.
Nalia.
Airport na wakamoto yani.
Moto.
Anasema hivi, nabaka yani kubaka na baka kinoma yani.
Achagua mama, achagua.
Wanadungwa mavisu. Mama mzazi, nikwambie, yani saizi wanadungwa mavisu yani. Masimu ya watu na pola kibao yani. Yani wamemfunga baba mzazi. Wamemfunga baba mzazi. Mpaka aje kutoka. Nitawakomesha yani wakina dada wa mabinti wanabakwa kishenzi yani. Yani na yeye anaongea hapo anajiona yani. Anajiona yani naye anamtumikia shetani wake kwa namna. Kwa hiyo mtu wa Mungu ukae sana kwa Bwana. Ukirudi nyuma utakuwa kama Makaveli na wewe.
Amina. Amina mtu na mimi sio kama Bwana kwa sababu amenitendea makubwa sana.
Huyu mama yetu mwingine hapa.
Hata muonekano wangu kwa hivi.
Watu wa Mungu, huyu mama yetu msije mkajua hii alama ni ya kuzaliwa. Alipata ajali nenda kwa mganga. Amepambana kwenye baskeli na mzee wake.
Mzee wake babake au?
Mume wake.
Aliangukia kwenye moto aliungua.
Sio kwenye moto, watu wa Mungu, sio kwenye moto.
Alipata ajali kwenda kwa waganga.
Alikuwa anaenda kwa waganga akapata ajali, ndio hii alama.
Aliangukia kichwa hivi.
Ndio hii alama hii. Lakini Bwana ameweza kumsaidia sasa, wana zaidi ya miaka wajaenda kwa waganga. Kwa nini tusimshukuru Mungu?
Na
Hapana.
ni binti saizi.
Jamani, yeyote aimbishapo kawimbo kokote tu yani, kawimbo kokote ka hamasa, kokote tu.
Kwa kweli, kwa kweli.
Nani aimbishapo kawimbo jamani hapa kokote kawimbo ka kutuhamasisha, kwa sababu sasa kama sio Bwana sasa tungekuwa vijiweni Oya, oya, oya. Tungekuwa vijiweni sasa hivi.
Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Bwana ningekuwaje?
Na wali huo. Mradi na wali.
Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi?
Oh, kama si wewe Bwana
Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Moto, moto! Moto kweli kweli! Nondo, nondo! Nondo kweli kweli! Nondo, nondo! Nondo kweli kweli! Imekuja lolote! Imekuja lolote! Imekuja lolote! Imekuja lolote! Alikija lolote! Alikija lolote! 2023.
Kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani.
Sasa tuseme kwa moyo mkuu nimeendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nimekaa.
Nimekaa sana imani.
Twende. 2023.
Kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani.
2023.
Kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani.
2023.
Kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani.
2023.
Kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani.
Amen. Irudiwe, irudiwe. Irudiwe, irudiwe.
Wali, wali.